Kwa muda wa juma moja, wakazi mjini Bungoma na viunga vyake wamekosa maji. Taswira ya mahangaiko ikijidhihirisha hapa Pombo Tano ambapo wamekuja kutafuta maji safi ya kutumia. Ni hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara, na wakati huu wa janga la korona ambapo kila mtu anashauriwa kudumisha usafi, inakuwa ni changamoto kubwa kwa wakazi hao.
Tumekuwa na upungufu wa maji hapa Bungoma kwa muda ya siku 3, ambapo tumekuwa na shida hapa na pale kwa matumizi ya boma na hata kwa hali jinsi ilivyo sahii maji inahitajika kwa wingi, maana tuna ugonjwa wa corona.
Maji ambayo wewe una take for granted hapa kama maji ya kisima Sevele kwa mfano, haziko kila mahali Kenya. Hapa ni nyingi mpaka tunachezea.
Hata hivyo, ni wakati wa kujinufaisha kwa baadhi ya wakazi kama vile vijana hawa ambao biashara yao ya kuuza maji inanawiri.
Na hii Pombo Tano imekuwa ni kama kitega uchumi kwa vijana, wanatumia punda zao kusambaza maji kwa sehemu tofauti tofauti ya mji wa Bungoma.
Hapa kwetu Bungoma, hapa Bungoma County maji imekosekana, na tunaona kwamba leo tumefanikiwa kwa sababu ya line hakuna maji na hapa ndio kuna maji.
Tuna kiwanda cha maji hapa, hata hatuuzi maji. Maji inatoka sijui Nairobi, inakuja na chupa, mnanunua hapa na chupa, na Nairobi ametoa kwa tap alafu akasafisha.
Kwa sasa wakazi wanategemea maji kutoka kwenye mito, hali maarufu Pombo Tano, na ile ya kununua, wakikosa kujua ni lini hali ya kawaida itarejea.
Wenyewe wanajua ni kwa sababu gani inapotea, kwa sababu sisi hatujaona kiini yenyewe yenye inafanya maji inapotea. Ndio hapo tunataka kujua kwa nini maji inapotea kila wakati, na wapatie message ifikie wananchi.
Shida ya maji hapa sio ukosefu wa chemichemi za maji. Shida ya maji hapa ni ya distribution.
Kulingana na NZOWASCO, kampuni ya kusambaza maji kaunti ya Bungoma inasema itilafu iko kwenye mashine katika kituo cha kusambaza maji cha Matisi na kwa sasa inakarabatiwa.
Fanye juu na chini ili waweze kuturejea maji ili korona isitu.
Infrastructure ya zamani inatakikana kwanza ipanuliwe ili itoshane na watu ambao wanaishi hapa. Pili, hiyo infrastructure ikuwe updated, yani ikarabatiwe ili pipe ambazo kwa mfano zilikuwa zimekatika ziunganishwe, pipe ambazo zilikuwa zimepiga kutu ziondolewe, tuwekwe pipe mpya za PCR za plastic and so on, na distribution system yote mahali pa storage, kwa mfano tangi ambazo zilikuwa zinaweka maji ziongezwe upana au zikuwe repaired.
Nikiripotia Nyota TV kutoka mji wa Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.